Hey guys, mambo, karibuni tena katika chaneli yangu. Kama ni mgeni hapa na mara ya kwanza kusikia sauti hii, mambo, ni Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Leo nitaelekezea namna ya kutengeneza slushie, na hii ni matunda, natumia fresh fruits. Okay? Hakikisha matunda yako yameganda, na kama hayajaganda unaweza ukaweka ice cubes kwenye blender. Kama mnavyoona hapo, mimi niliweka tikiti lilikuwa limeganda vizuri, nilikatakata afu nikaliweka kwenye freezer. Lilivyoganda vizuri nikaweka pamoja na asali na limao kidogo, na blender yangu halina uwezo wa kusaga yani barafu hivyo. Kwa hiyo nikaongezea maji kidogo ili nilisaidie kwenye usagaji. Okay. Baada ya hapo kama mnavyoona inasagika vizuri, inakuwa soft kabisa ile na nilio tikiti. Alafu inakuwa iko tayari. Hiyo ndo slushie inakuwa iko tayari. Wakati huu wa jua kali, unatulia, unaweka mrija, unakunywa. Hiyo ni ya tikiti. Unaweza ukatengeneza matunda tofauti tofauti. Nyingine ambayo nitawaelekezeni ni embe. Okay? Embe hili nilikuwa sijaligandisha. Ilikuwa ni embe tu halijaganda, kwa hiyo nikaweka ice cubes. Kama nilivyowaambieni, na nilio blender yangu halina uwezo, kwa hiyo nitaongezea na maji pamoja na asali. Unaweza ukatumia sukari, ni wewe tu. Baada hapo uta blend vizuri. Okay, itakiwi kuwa nyepesi, itakuwa iwe kama mnavyojua, iwe nzito nzito barafu na iwe ni soft, isiwe barafu ile ngumu, iwe ni soft kama hivyo. Kwa hiyo kama unavyoona embe halikunanio sana, lakini tikiti lilikuwa vizuri. Kwa hiyo kama mnavyoona hapo, nitaweka tena kwenye hiyo kikombe ambacho ukisha serve hivyo unakunywa, unakula, una enjoy. Umeona? Ya, na hii ni fresh fruits tu. Kama unavyoona hapo, hiyo ni la tikiti, alafu nitachanganya kikombe chengine, nitachanganyia embe pamoja na tikiti. Unaweza ukafanya hivyo kwa matunda mengine pia. Okay? Yes. Kama hivyo, kwa hapo nimeweka embe, nikaweka tikiti, afu kwa juu tena nitaweka embe, inakuwa hivyo. Ni tamini nzuri kwa ajili ya watoto. Kama hutaki zile ice cream za kawaida ama unataka upunguze sukari, unaweza ukafanyia hivi kwa sababu ni matunda tu ambayo umeyagandisha. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda usisahau kulike, kama una chochote cha kucomment usisahau comment emoji ya tikiti na embe hapo chini, hope mtazipata. Anyways, mimi na nyie tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye guys.